Wanangu we, naacha pombe, nimeingia kwenye penzi jipya. We maselae, naacha pombe, huyu wa sasa mbona kanishika hapa, kanishika baba, kanishika hapa, kanishika.
Ruti, unanenepa sana, inaonekana maisha mepesi eh?
Jamani, napewa rutuba, ndio maana nanenepa. Rutuba, rutuba yule bwana David Mtopali, rutuba yake nzuri. Unajua unaweza kuishi na mwanaume bwana, rutuba yake mbovu. Kila unavyoishi naye miaka nenda rudi unakuwa kama miba. Kwa hiyo mimi narutubishwa, yani ana virutubisho fulani vya amazing.
Anamimina virutubisho
Ananimiminia vimiminiko fulani hivi. Va strawberry, strawberry.
hapo kwenye vimiminiko hapo unavyomiminiwa. Huyu David anahitaji dawa yake. Eh?
Vimiminika.
Mbona unamsifia sana huyu jamaa?
Lazima nimiminike mtoto titi hilo nyonyo dori dori ni ndio na elite.
Kwa hiyo kunenepa huku ni vile vimiminika ambavyo anakumiminia.
Vimiminika, yani ana rutuba, yule kijana ana rutuba. Yani damu yake ni tamu.
No. Na yeye anakuaminia hivi unavyomwaminia wewe?
Kamuulize bro.
Lisiwe ni penzi la upande mmoja.
Kamuulize. Mbea mwenzangu nenda kamuulize wewe mbea wangu.
Isiwe wewe ndo unatumia nguvu kubwa kujenga afu mwamba kama wewe ukijenga chini huku mabati nini, ukijenga huku msingi afu jamaa kule mabati anabomoa.
Kamuulize.
Anaizua huko juu.
Kamuulize. Muulize.
Sema Amber Rutty bana. Tumeona wanawake kibao sasa hivi wanaingia gym na nini, wanaongeza, wengine wanaenda Uturuki. So far wewe hilo wazo halijawahi kuja kwenda gym kuongeza ongeza vitu au kwenda Uturuki kuboost vitu hivi?
Mimi nakunywa vimiminika vya mume wangu. Vinanipa rutuba, sina haja ya jimwa. Umeona hapo? Nido kama hili, eke unaweza kuita melido. Hii kumiminika. Napewa vimiminiko vizuri. Yaani damu ina kimiminika chake imejaa strawberry, imejaa nini, ni kama krokochongo imejaa nini. Yaani vitu kibia vimejaa. Kwa hiyo ndo lazima ninawili. Jimu mimi ya nini? Jimu yangu iko njiani.
Unawashauri kitu gani wanawake ambao wanakimbilia gym au wanaenda Uturuki kutafuta shape?
Wasifanye hata hivyo. Wasikimbilie hata jimu. Wewe kuwa huru, jinenepe. Kama unaona umekonda, tafuta bwana mmoja, olewa naye, angalia inakuwaje. Ukitulia naye vizuri, kimiminika chake kitakufurahisha. Tanawili. Ishi kutulia na mume mmoja basi. Habari ya mjini.
Kwamba wewe umetulia na mume mmoja.
Mimi nimetulia jamani, nimekaa, nimetulia, napika kwa mume wangu, napakua kwa mume wangu, napata vimiminika kwa
Wanakwambia mwanaume akikuhonga mkiachana na kusimanga. Umeona Kajala anavyosimangwa sasa hivi na
zake. Lakini mimi nimeolewa, nahangaika na mume wangu, tunatafuta maisha wote. Atanisemanga kwa vipi? Wewe kama unataka kusemangwa, atafuta tu bwana huko umemkuta na maisha yake, unaenda kujiegesha huko. Lazima utasemangwa. Ukivunja glasi utachambwa. Mimi unajua glasi bei yake. Ukifanya hivyo utasemangwa. Ukiwasha TV umeharibu remote utasemangwa. Mimi nasemangwa kwa lipi? Natafuta maisha na mume wangu, tunahangaika wote. Hata kama baadaye hapa siombei, ameniacha. Sitaweza kusema ananisemanga, nimepewa vitu haya vitu sio atanisemanga kwa lipi? Siwezi kusemangwa.
Ingekuwa ni wewe umenunuliwa lenji, alafu mmeachana na ile lenji mwanaume ikakuachia, alafu anakusimanga vile, ungeiuza au ungeendelea kutamba nayo pamoja na kusimangwa?
Subutu, subutu. Yeye ameniunga mlenji. Yaani yeye ningekuwa mimi, yani natolea mfano. Mimi ndo nimeongwa lenji. Yaani mimi ndo Kajala sasa. Wewe si umemtaja Kajala? Mimi ndo Kajala. Amenionga lenji, huyo mwanaume sio amenifanyaje, amenionga kila kitu. Kama mpaka amenionga lenji basi na mimi kanitumia. Unajua hapa tumetumiana ujue. Yeye kanitumia na mimi nimemtumia. Kwa sasa akitaka tena kudai sijui anisemange mimi, basi na mimi inabidi nimsemange alivyonitumia. Utupu wangu mbona alitumia? Upo. Kama ulitumia utupu wake, kwa nini sasa uanze kumsemanga na lenji? Na yeye mbona hajakusemanga vitu ulivyokuwa unamtumia pale? Siwezi kusemangwa mimi. Walitumiana hivyo. Kwa hiyo unanisemanga kwa lipi? Mwanaume asiyokuwa na akili na fikra na yani ana mapungufu tuseme akili. Ndio wale utakuta mtu amemuonga mwanamke kitu baadaye anataka anadai nipe kitu changu. Mwanamume hana akili. Yaani huyu ni mwanaume ambaye atakuja kuwa maisha yake yote ni maskini.
Harmonize huyo.
Simseme Harmonize hapo. Koma wewe. Wewe brother koma.
Twende.
Usinimezie maneno hayo. Usinitafunie.
Si ndo anayesimanga yule?
Usiniwekee maneno hapa kooni. Koma. Nimekuambia wanaume ambao wanafanya hivyo kwamba wanachukua vitu, wanawapa, wanaonga wanawake vitu, baadaye wanadai.
Wanaosimanga. Wanaonga range. Baadaye
Wewe usinitafunie, nimetaja range hapa sasa hivi. Koma we kaka. Shut up. Wale wanaume wanaonga wanawake vitu, wakishaonga baadaye wanadai, naomba vitu vyangu.
Kama range.
Iwe kijiko, iwe sindano, iwe chupi, iwe blazia. Baadaye naomba blazia yangu, naomba sijui nilikununulia hichi. Wanaume wasiokuwa na akili timamu hawa ni vichana, bidi kuwapeleka Mirembe. Wakaende huko wapelekwe Mirembe, kwa sababu tunaweza kushangaa Mirembe tunaona huko kuna machizi Mirembe, wale ndio wazima Mirembe tunaona huko mtaani.
Ndio hao walioko mtaani.
Sasa wanaume wanao wale, na yani message send kwa wanaume wote wale.
Wako wanaimba mziki, kumbe walitakiwa wawe Mirembe. Wale ambao mara eti oh, nilikuta mama yako si baba yako anaishi kwenye choo, nyumba ilikuwa kama choo, nimekujengea fence, kumbe walitakiwa wawe Mirembe wale, ila wako huku wanazingua kwenye mziki huku.
Nimekuambia wanaume wale wana tabia za ovyo kama hizo. Sijamzungumzia mtu, wewe koma wewe, sijammention mtu. Sinitafutia ubaya wewe kaka.
Si wale wanaoenda kujaza Insta story wale.
Koma, usinitafutie ubaya, Insta story sijui mimi sizijui huko.
Wanaolewa wale. Alafu wanaenda kuandika vitu vingi.
Sijui huko. Mimi siyajui hayo.
Walipaswa wawepo Mirembe wale.
Siyajui, nimesema wanaume wenye tabia wanachukua wanawake kuwaonga vitu, wanakuwa nao kwa mahusiano, wanawaonga sijui vijiko, sijui sufuria, sijui nini, sijui viatu.
Wanawasifia, wako nao vizuri, mara gym wanaonekana pamoja.
Baadaye sasa ameachana naye, anadai vitu vyake, ni chizi.
Anaanza kusimama.
Wanaume hawana akili, kwa sababu mbona umemtumia mtoto wa mtu, umeshamtumia, umemfuja muda wote, umemtajia nani?
Chizi yule. Na umemuimbia nyimbo kibao. Umemsifia kwenye nyimbo kibao.
Nyimbo gani hiyo?
Mara hazeeki, sio afanye vipi? Alafu leo unakuja unamsimanga, kumbe ni uchizi.
Unataka awe mzee?
Kwa ungekuwa wewe ni Kajala, ungechukua hatua ipi kwa kile kitendo ambacho Harmonize amekifanya kwa Kajala? Na ungeenda kumlipua, na ungesema kama mbwai uwe mbwai, ukaanike tuko mtandaoni, au wewe ungechukua hatua ipi? Vaa viatu vya Kajala sasa.
Mimi mguu wangu, viatu vyangu namba 37, Kajala viatu vyake namba yake sijui.
37 hiyo hiyo anavaa.
Wewe kaniletea kiatu chake cha Kajala, niletee.
Mmeendana.
Kalete kiatu cha Kajala niletee hapa Akakilete, uniletee hapa mbechi kiatu cha Kajala.
Mnalingana hadi mwili. Anavaa namba 37 huyo.
Au mlete Kajala hapa ni.
Kajala mimi ndugu yangu kabisa, anavaa kabisa.
Sasa nenda kachukua kiatu cha ndugu yako niletee nivae. Kikinitosha ndavaa usiku.
Hivi Amber Rutty, ni star gani ambaye unaona anachokifanya mtandaoni hupendezwi nacho mpaka utamani hata ukija kuwa na mtoto asimfollow yule mtu, asiangalie matendo yake?
Yule nani alimba sio wao yule. Sijui ni nani yule anazingua.
Anazingua.
Maana mpaka jina lake silijui. Ila nakumbuka ndio kuna wimbo oh sijui ali yule ndiye anazingua.
Hata ujilembe vipi, si tunatazama wo wo wo.
Huyo sijui ndiye anaitwa nani anazingua.
Sasa pale alizingua kitu gani?
Yaani sio anazingua, yani mimi ndio kwa uelewa wangu. Namuona anachokifanya hopeless. Hajui afanyeje. Yaani sijui ukoje.
Anasema sura hata mbuzi anayo, si tunatazama wo wo wo.
Maskini wa kutupwa, anaacha kufuatilia pesa, anaimba vitu vya ajabu.
Sasa wo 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 pale kazingua kitu gani?
Sijakwambia wimbo, nimekuambia yule mtu. Nimetaja hapa wimbo wewe bro.
Sasa yule kazingua kwenye engo gani? Kwa sababu umesema aloimba wo wo, mimi nikajua labda ile nyimbo ya wo wo ndio imekukata hivi.
Nimekuambia yule mtu, yule msanii jina lake silijui. Ndio yule kazingua, ndio muona, yani namuona hopeless kabisa. Yule hafai.
Lakini zaidi
Anaitwa nani si? Kumbe anaitwa hivyo, kampe salamu zake. Mwambie wewe unazingua.
pale si ni kama amewapaisha nyinyi wenye wowo, kwa sababu nikikuangalia na wewe vitu vipo bana vinaita.
Sijasema ule wimbo, nimekuambia yule binadamu aliyoimba ule wimbo.
Kwa una tofauti naye.
Sijasema na tofauti naye.
Una tatizo naye.
Wewe umeniuliza swali gani ndugu? Wewe kwanza umeniuliza swali gani? Swali gani?
Yaani star gani ambaye maisha yake ya kule mtandaoni au maisha yake halisia tu huyapendi, hautamani hata watoto wako waje kumfollow mitandaoni huko?
Jibu nimekupa.
Ndio huyo zaidi, mzee wa wo wo wo.
Sijui jina lake.
Sura hata mbuzi anayo, si tunatazama wo wo wo.
Silijui jina lake. Lakini ndio huyo. Mpeni habari zake. Mwambie hivi, ama amesema hivi Amber Rutty kwamba kama Amber Rutty hakuelewi, nenda kijijini ukarime, ikiwezekana kama hana kazi aje hapa nimpe kazi ya kunioshea viatu vyangu.
Aache mziki.
Na kuna chopu wangu hapa, nina chopu wangu hapa, aje hapa muogeshe na chopu wangu. Chopu wangu si yuko wapi? Lete chopu wangu.
Na chopo wangu pale aje aniogeshe, nimpe kazi.
Kwa hiyo yule bwana Zaidi aachane na mziki, aje hapa afanye kazi ya kuosha viatu vyako na kumuosha chopo wako. Nani unamuita?
Kuru, kuru.
Eh bana. Hivi Amber Rutty, ukija kupata mtoto wa kike ni vitu gani ambavyo hutotamani kuona akivifanya?
Akili zangu.
Asifuate akili yako.
Asifuate akili zangu.
Yaani wewe unajua kabisa kwamba ni hamna.
Mimi hamnazo. Sio hamna, hamnazo kabisa.
Yaani sasa unataka afuate akili za nani ikiwa ni mtoto wako?
Za babake. Kama babake atakuwa, nitamwona kama babake huyu atakuwa akili zake ziko timamu.
Kipi ambacho kinafanya unakuwa na wasiwasi na akili yako?
Na yani kitu sijiamini, najijua kichwa changu. Unajua mtu unajijua kabisa kwamba mimi hamnazo jamani. Sema ukweli kabisa mimi hamnazo. Kwa nini nasema hamnazo? Mimi hapo bomu limelipuka kabisa kwa chote. Pupu ukinilipua nalipuka zaidi. Mimi hamnazo.
Sasa Amber Rutty, kuna watu wako kule wanamfuatilia Amber Rutty, wanahitaji kumpa michongo, wanahitaji kufanya naye vitu tofauti tofauti. Alafu Amber Rutty anasema hana uhakika na akili yake, yani anaona kabisa haiko sawa. Hao watu wataweza kuja kweli kukupa mashavu na kuweza kufanya nao mchongo?
Aisee, na kazi. Kama basi kazi nisingezifanya, si hivi naishi nafanya kazi, nafanya kazi zangu vitu naishi, lakini nakwambia wewe umeniuliza swali. Hujaniuliza kuhusu kazi hapa bro. Alafu wewe unapenda kutendengana mambo wewe. Wewe na kuzungu.
Mimi tena?
Umeniuliza swali ukiwa na mtoto wako wa kike. Si ndio hivyo ulivyoniuliza? Ah, maswala sio ya kazi, sio nini. Kazi mimi sifanyi. Unaona kazi sifanyi? Kazi nafanya.
Nazungumzia endorsement zile michongo na nini mashavu.
Unaniona nafanya sifanyi? Wewe kwa mtazamo wako wewe ni mbea, mbea mtanashati, sio mbea, mbea sio nini nikuite, sio mbea gani?
Mie mbea mtanashati au vipi?
Mtanashati sio mbea nani, sio nikuiteje, nikuwekeje sio hapo.
Hivyo hivyo inakaa sawa, mbea mtanashati.
Unaniona mimi issue zangu sizifanyi. Kazi zangu sizifanyi. Umeniuliza kuhusu kizazi changu.
Yes.
Nimekuambia kama atatokea mtoto wa kike, sitaki awe na akili zangu. Kuna tatizo hapo kusema mimi akili zangu sitaki mwanangu alisi.
Yaani akili yako ina tatizo gani?
Jamani, si nishakwambia? Na tatizo akili yangu haiko sawa akili yangu.
Inashika na kuachia. Kipa anatoka.
Bro. Eh?
Kipa anatoka kwenye akili yako.
Ugo.
Sasa Amber Rutty, hebu mweke sawa yule mtu ambaye amekuwa akikutazama tu kwenye mitandao ya kijamii afu na kukuchukulia kwamba wewe ni mieyusho. Leo auone upande wako mwingine wa Amber Rutty, yani jinsi gani ambavyo Amber Rutty sio mieyusho. Nenda naye huyo mtu.
Nataka nimwambie tu kwamba usitafakari kitu. Kama mfano wake niweze kusema kwamba mtu mwingine akiona tu rangi ya chai anajua hii chai itakuwa tamu sana. Usimjaji mtu kwa kumtizama hivi. Kaa naye kwanza, kaa naye karibu, tafakari naye vizuri ndio mjue, lakini usimwangalie mtu tu kwa appearance yake. Usimtizame kwa appearance afu kwa mtafakari vingine. Binadamu mwingine ana appearance nyingine, lakini maisha yake yalipo private anajua mwenyewe anavyoishi. Ukimuona kiundani, siku zote nikwambie, mfano mimi hapa, mimi naishi maisha yangu ya personal sana. Ya kivipi? Siwezi kuweka sio maisha yangu mimi halisi mtu hayajui. Yaani mpaka ukajua mimi maisha yangu halisi, umeshakuja kukaa sana na mimi. Umekaa na mimi walau siku hii moja utanijua mimi ni nani. Lakini kwa appearance yangu watu wananichukulia hivi na mimi naenda hivyo hivyo, endelea kunichukua hivyo hivyo, lakini no disappoint, no this my person life. You know?
Unampa ujumbe gani wale masista du wale walioko mtaani, mna jina lenu mnawaita wadangaji wale wanaodanga? Tuma na ya kutolea, una ujumbe gani kuwapelekea wale watu au unawashauri kitu gani?
Wafanye sana kazi, watafute hela, maisha magumu. Yaani watafute hela, wapambane kutafuta hela.
Ndio wanafanya kazi ya kudanga?
Si yani sizungumzie maisha ya kudanga, yani wajaribu kufanya kazi issues zingine kwa sababu maisha ya kudanga sio mazuri. Watafute mume, hata kama mume hali yake dhaifu, hana uwezo wa kivile, tafuteni wote, chumeni, tulia. Maisha ya kudanga hayana issue.
Sasa unamwambia mtu maisha ya kudanga hayana issue, na kwa siku anadanga anaingiza laki, ametulia tu kibosi. Yaani unamshawishi vipi kwamba atafute issue wakati ile pia ni issue inampa hela?
Hela ya kudanga sio nzuri kwa sababu kama ukiumwa huwezi kwenda kudanga, huwezi kwenda kutafuta hela. Ushaelewa? Mtu anadanga akiumwa basi ujue na kudanga kunaishia hapa. Lakini akiwa yeye mwenyewe amejitafutia kazi nyingine au amepata hela, amefungua biashara yake, hata kama akiumwa biashara yake ipo. Hawezi tena kutumika kwa sababu ukiumwa unafanya kazi ufanye. Kwa sababu umeshasema kudanga, kudanga ni kazi ngumu hiyo. Unaenda kushughulisha mwili. Inakuwa make sense, yeah. Tafuta hela, fanya biashara, fungua biashara yako.
Tafuta maisha mengine. Maisha ya kudanga sio mazuri.
Kumbe kudanga kuna kaugumu kake.
Unasemaje?
Kumbe kudanga kuna kaugumu fulani huwa mnakapata, eh?
Mnakapata na nani? Wewe unataka kupigwa wewe kaka.
Sasa si watoto wa kike.
Nakapata na nani tena?
Sasa si watoto wa kike.
Nimekwambia mimi nadanga, mimi si nimeolewa.
Ile tunazungumzia watoto wa kike jumla.
Huyu wewe utapigika wewe kaka, utapigika. Mzalendo utapigika, mzalendo.
Bana AMBER RUTTY unaonekana wewe mtata sana.
Hey.
Ndio maana mlishindwana na Gigy Money.
He, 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 he.
Kwa sababu mlikutana wote watata yani.
Usinitafutie mashetani yangu akaamka hapa saizi. Utapigika. Kudanga, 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 kudanga. Umeniuliza swali nimekujibu vingine, unanijibu vingine, unanipeka kwingine, unanipeka kulia, unanipeka sijui wapi, unanipeka sijui wewe. This is too much. I'm tired.
You are tired. Alafu kama Kiingereza pia kinaenda hivi.
Kinaenda wapi Kiingereza?
Yaani tuko vizuri hata likitokea shavu la Kiingereza hivi tunaishi nalo alafu michongo inaenda. Kuna mtu aliwahi kusema kwamba bana AMBER RUTTY usimchukulie poa, usimuone vile yule shule imo, ni kweli eh?
Shule ipo kichwani kwangu. Dishi likikaa sawa shule inakuja. Yaani mimi kwenye kichwa changu kuna madishi kama ya 50. Kuna dishi la kwanza, dishi limelumba ambalo nalitumia. Dishi la pili na focus na life. Na dishi la tatu la kisomi. Na dishi la nne, yani nikisema hapa naongea madishi yote hapa atachimbika. Na dishi la tano hilo la kimizimu mizimu. Yaani nafanya vu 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 vu, likija ile dishi mimi nakuwa vu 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 vu, yani over, yani hapa ndio sieleweki. Yaani kama mganga nataka niagugwe. Nifanye nini, niague sio nifanyeje hivyo. Kwa hiyo nikitaja madishi yote hapa kaka hutaweza kukimia tena, utaniogopa kabisa, hutaweza kukata na mimi hapa. Nikitaja madishi yangu yote. Mimi na madishi mengi sana kichwani kwangu huko. Na la kisomi nina kila kitu. Kwa hiyo wewe utanitishana nini? Ukija hapa Mwingereza tunakutana na Mwingereza mwenzio. Ole wako sasa uje wewe Mwingereza afu limekuja dishi la nini la kuyumba. Ndio kitakuwa hivi, yani inakuwa vice versa, vice versa, vice versa, vice.
Amba anafanya mziki. So far kuna msanii yoyote ambaye unatamani kufanya naye collab labda this time around?
Ni siku nikitamani kufanya naye msanii fulani kazi, nadhani nitafanya na sitasema, sitaki kusema hapa natamani. Yaani nitafanya naye utamuona. Yaani nataka nitumie vitendo sio kuongea maneno.
Kuna ugumu wowote ambao unakutana nao labda katika njia zako za kupushi mziki wako kwenda?
Hamna maisha rahisi bro. Kila kitu kina ugumu wake.
Watu wanasema ukiwa kwenye ndoa it's like unapoteza ushawishi hivi upande wa music. Naona kama ndoa inakupunguzia hiyo momentum kufanya poa kwenye music.
Sema nashukuru kitu kimoja, mume wangu naye msanii, before nilimkuta yuko na kazi yake. Yeye ndiye alianza kuwa msanii akanishawishi na mimi nikaingia huko. Nilivutiwa kupitia yeye. Kwa hiyo mume wangu ni mwelewa, siwezi kusema kwamba mimi ndio amenifanyia hivyo wakati hiyo ndio ilinisababishia, iliniconvince niingie kwenye muziki. Yeah. Kwa mimi hapana, siwezi kusema hivyo.
Na kwa hiyo hakuna kitu kilichopungua kwenye mziki kutokana na pengine hii speed, hufikirii kwamba speed imekuwa ni ndogo kwenye kufanya movement za music?
Of course.
Labda ungekuwa upo single, pengine mambo yangekuwa yanaenda faster tofauti na hivi ambavyo uko kwenye mahusiano.
Hapana. Nashukuru kwa hapa, yani kwa jinsi nilivyo ninavyoishi hivi na mume wangu, kwa sababu na ndio maana nimeweka wazi kwamba mume wangu nimemkuta yuko na usanii, mimi yeye ndiye kani convince mpaka nimeingia huko. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba mume wangu ndio source ndiye ananifanya hivi. Ningekuwa single, ningekuwa pengine siko naye kwenye mahusiano, nisingekuwa msanii. Yeah.
Kati ya wewe na mume wako, nani ana bahati ya kumpata mwenzake?
Mimi nina bahati ya kumpata mume wangu.
Kwa nini wewe una bahati ya kumpata?
Hey, mume wangu nampenda, sijamuona mwanaume kama yeye. Nilikotoka ni mbali, hapa nilipofikia nashukuru nimpata, na bahati ya kumpata mume bora. Yaani sio bora mume, nina mume bora. Yaani nilikuwa na ndoto ya kumpata mwanaume wa design yake.
Naamini kabla ya kukutana naye kuna vijeba walikuwa wamepita pita hapo, kuna watu walikuwa wamepita nao, afu ni kitu gani cha tofauti ambacho ulikuja kukiona kwake yeye mpaka ukatulia kabisa, ambacho kule kwingine ulikuwa ukipati labda?
Akili zake zinaendana na mimi.
Sasa ukisema akili zake zinaendana na wewe, mtu anaweza akajiuliza, kwa sababu wewe ushasema hapa kwamba kipa anatoka, Dishi linacheza na vitu kama hivyo. Hiyo unakuwa unamaanisha kitu gani unaposema akili zake zinaendana na wewe?
Bendera inavyopepea nafuata nini?
Ndege wafananao ndo huruka.
Umeshajipa jibu.
Kwa hiyo unataka kumaanisha nini?
Jibu umeshapata.
Kumaanisha nini?
Kumaanisha gang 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 gang.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Devi
Ndi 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 ndi.
ndugu yangu yule usinigombanishe naye lakini.
Ndio mbea wewe. Wewe utapigwa kweli. Utaenda kupigwa huko na ndugu zako.
Yaani wewe umesema kwamba kitu cha tofauti ulichokiona kwake ni akili zenu zina match, si ndio? Alafu kama umemchachua sana ndugu yangu siku hizi. Umemchachua sana bwana Devi, ujue alikuwa mtu fulani low key sana, lakini sasa hivi kutokana na mambo yako haya na wewe kama umempitisha kwenye njia zako.
Nimempitisha wapi?
Devi alikuwa amepoa ujue.
Kwa hiyo
Devi alikuwa mkimya, hulioni neno lake.
Uliona neno lake? Ndio maana nakwambia hivi, usitazame appearance ya mtu bro.
Yaani kupitia wewe, kupitia life yako wewe na Devi, ujue nimekuja kuamini kitu gani?
Wewe uko naye yule.
Ule msemo anaosema ukitembea na mwizi lazima uibe.
Kwa hiyo mimi ni mwizi.
Sijakuwa na maana hiyo, yani kuna vitu ambavyo direct Devi kavikopi kutoka kwako wewe.
Bro, vua viatu, bro, vua viatu. Mimi si mwizi bro, vua viatu. Nipatie nipe dume bro. Bro, nipe dume.
Bana, tuko na Amber Rutty hapa tunapiga story.
Nipe dume.
Ana story nyingi sana, very charming na vitu vya namna hiyo. Hope watazamaji wetu wanaenjoy kwa sababu imekuwa ni interview fulani ambayo imechangamka hivi. Yo, Amber, tunaelekea mwishoni mwishoni, sio?
Yeah.
Hebu tuseme na mashabiki ambao wamekuwa wakitusapoti kwa sababu toka ulikotoka mpaka ulipofika watu wanakusapoti. Kuna time kama kuna mambo yalikuwa mengi, watu wakajua da bana, hivi vitu vitamdisappoint Amber Rutty, atakuwa anapotea kabisa kwenye industry, lakini still ukasimama, na kuna watu ambao waliamini katika wewe wakazidi kusimama na wewe, vitu vikaenda. Sema nao hao watu. Yeah.
Ya, napenda kuwatoa shukrani kwa mafansi wangu, ndugu jamaa na marafiki popote mlipo, nawashukuru sana, nawapenda na zidi kuwapenda. Mmenisapoti mimi toka tulipotoka, mmekubaliana na mimi matatizo yangu, furaha yangu, kilio changu, kicheko changu. Mimi nawapenda sana ndugu zangu, naombeni nazidi kuwapenda, napenda mno, naombeni msikate tamaa juu yangu. Mimi binadamu hatujakamilika. Mimi na mapungufu yangu na nyinyi mna mapungufu yenu. Kwa hiyo ila tu tumetofautiana mapungufu. Naombeni mzidi kunisupport ndugu zangu, kama hivi nimeachia kazi yangu mpya, nimeacha pombe, nimeacha kila kitu mimi. Naombeni support yenu mziki wangu jamani. Masela naacha pombe, nimeingia kwenye penzi jipya. Wanangu we, naacha mpepe, huyu wa sasa mbona kanishika. Jamani, wimbo wangu mpya nimeachia, nimeacha pombe, huko kwenye channel yangu ya YouTube ukiandika tu Amber Rutty nimeacha pombe utaupata. Usisahau kucomment na kushare na kulike na kusubscribe. Jamani, ngeli kidogo itakuwa inasumbua hapo kwa sababu kuna muda nakuwa na dishi lililoyumba. Naomba mnisupport hivi ndugu yenu. Ama ingia kwenye Instagram yangu, ni ukurasa wangu wa Instagram, utabonyeza pale link kwenye bio yangu, itakupeleka popote. Yani ipo kwenye platform zote ndugu zangu. Yani unazipata hapa. Ngele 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 ni namaanisha wimbo wangu nimeacha pombe upo kwenye platform zote. Amber the Superman on air. Na
Yeah. Bana, imekuwa ni siku poa sana. Yeah, na Amber Rutty, Amber mwenye ruti zake mjini, ana ruti nyingi sana huyu mjini. Hivi hii Amber Rutty ilitokana na kitu gani?
Mimi naitwa Lutfia Abubakar. Kwa hiyo sasa nikachukua Ruti tu pale.
Yeah.
Role model wangu wa kwanza alikuwa ni Mwenyezi Mungu wangu, mpaka sasa niko naye Mungu. Lakini role model wangu wa pili binadamu zangu ni Rose Amber Rose. Amber Rose naye kwa sababu ni Mnyamwezi, nampenda yule dada. Yaani dishi yake na yeye kama imeumba kidogo, nikaona mbona nafanana naye.
Yeah.
Angekuwa mwanaume yule ningeenda kujitongozesha. Kwa hiyo yule ni role model wangu wa kibinadamu. Lakini role model wangu wa ukweli kabisa ni Mwenyezi Mungu wangu. Mungu ndo role model wangu. I love you so much my God.
Kumbe una role model wako Mungu afu usemi Amber Rutty.
Ndio hivyo nimekwambia mbea wewe, ukapeleke habari ulikotaka kupeleka.
Mungu ndo role model wako.
Mwenyezi Mungu wangu ndio role model wangu. Yeye ndiye alionileta hapa duniani, ndio hivyo. Kwa hiyo role model wangu ni Mwenyezi Mungu wangu. Kibinadamu role model wangu ni Amber Rose ambaye nimechukua amba yake na mimi Ruti yameshabiana. Yeah.
Sasa role model ujue ni mtu ambaye kuna vitu unavichukua kutoka kwake afu unaishi. Wewe kwa Mungu una kitu gani ambacho unakiishi afu Mungu naye, au ni kitu gani ambacho kipo kwako wewe Mungu naye anacho anaishi nacho hivyo hivyo?
Aya, wewe mtafakari Mungu. Wewe Mungu nadhani utakuwa unamjua mbea wewe, kwa sababu wewe unapita sehemu nyingi. Mwangalie Mungu afu niangalie na mimi.
Najaribu kuangalia hapa hivi Mungu anaweza kawa anatia wigi hivi.
Niangalie.
Mungu anatia kope.
Nipe habari.
Mungu kapiga tattoo hivi. Yaani unanichanganya ujue unaposema role model.
Mungu unamjua bro.
Yaani unaponiambia role model wako Mungu kidogo unanichanganya.
Kwa hiyo Mungu unamjua bro. Mungu unamjua, umewahi kumuona Mungu?
Role model wako Mungu, ujue hiyo imenichanganya.
Umewahi kumuona kwa sababu unanikataa mimi. Sio role model wangu. Wewe Mungu umewahi kumuona anafananaje?
Kumbe hivi vitu ulivyotupia hivi ulivyoweka ndo Mungu naye anaweka. Amber Rutty.
Assalamu alaikum wa alaikum salam.